Taala awape subira bwana na bibi harusi, awajalie kizazi chema, kizazi ambacho kitakuja kuendeleza utaratibu uliopo wa familia. Manake Uislamu wa kisasa unaacha taratibu na vitu vilivyokuwa vinafanyika. Sema Uislamu wa kisasa kwa maana yale yanayofanyika kama hivi, dua baada ya ndoa na mambo mengine, unaonekana kama ni kupoteza wakati na faida yake ni ndogo sana. Kwa ndio maana nimesema Allah ajalie kizazi kitakachodumisha haya ambayo familia imekuwa ikiyafanya. Shekhe, baada ya kuoa kusingekuwa na ulazima tena wa kurudi kufanya shughuli nyumbani, lakini ni ule utaratibu tuliozoea kwamba baada ya ndoa watu waone dua. Zamani inapigwa kaswida madrasa na milango inasomwa. Tulikuwa tunazungumza kabla ya sala hapa nje kwamba sisi huku tumekuwa na ule utaratibu wa kuwa bize, watu hawataki kuchelewa. Maanake hata hiyo tu kaswida yenyewe milango siku hizi inakuwa hii, na utaratibu unazoeleka na mashehe tunauendeleza. Ule ubize wa maamuma na sisi tunawaendekeza. Kwa badala ya kusoma tena milango minne siku hizi tunapiga shortcut. Soma mlango wa kwanza, mnaruka wa nne, shughuli imeisha. Sasa kwa sababu tuna sisi tunalibariki, kuna wakati itakuwa hamna kabisa milango huko tunakokwenda. Sijui sawa? Ndio maana nimesema Uislamu wa kisasa unaenda unarahisisha baadhi ya vitu. Hiyo sio mada yetu inshallah. Nabiiullah Daudi alayhi salam ni maarufu, anasema alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo manne, na akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe mambo manne. Kwenye haya manne aliyokuwa anamuomba anazungumza moja, na kwenye yale aliyokuwa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe anazungumza moja. Alikuwa akimuomba wa as'aluka ya Rabbi zawjatan tu'inuni fi amri dini wa dunyaya, ninakuomba Mola wangu unipe mke ambaye atakayekuwa ananisaidia au msaada kwangu katika mambo ya dunia yangu na katika mambo ya dini yangu. Nipe mke atakayekuwa ni msaada wa dini na msaada wa dunia, yote mawili haya. Wa a'udhu bika min zawjatin, lakini nakuomba Mwenyezi Mungu uniepushie mbali na mwanamke, wengine nasema tushayibuni kabla almashib, mwanamke ambaye atanitoa mvi kabla ya wakati, atanizeesha kabla ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni mzigo ndani ya maisha yako, huna furaha katika maisha, na kwa sababu unakosa furaha unazeeka haraka. Zaujatan tu'inuni fi amri dini wa duniaya, nipe mke atakayekuwa ni msaada katika amri ya dunia yangu na dini yangu. Kwenye Qur'ani imesomwa aya inayosomwa kwenye hutuba ya ndoa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyokuwa sawa, si ndivyo? Katika maneno yaliyokuwa sawa, moja katika changamoto kubwa ndani ya ndoa ni wanandoa kutokuwa wa kweli, na hasa wanawake, kwa sababu tuna tofauti kimaumbile. Mwanamke anapata nafuu kwa kudanganywa, wakati mwanaume anapata tabu kwa kudanganywa. Nitoe mfano kwamba mwanamke atapogundua kwamba una mchepuko wako pembeni, akikuuliza, pamoja na kwamba anajua kuna ukweli, lakini ukikiri unampa mzigo mkubwa, kinachofuata ni machozi. Yaani pamoja na kujua ukweli, anatamani umdanganye apate nafuu.
Sallu ala nabi.
Umwambie anajua kwamba si wameshasema sema, lakini kitendo cha kukiri ndio kilio kinaanzia hapo. Anatamani umwambie sio kweli, ni maneno ya watu. Pamoja na kwamba anajua unamdanganya, lakini kwake ni nafuu.
Allahumma salli wa sallam.
Ni tofauti na mwanaume. Mwanaume anapogundua unasema uongo, anakasirika na uaminifu unatoweka, na anajua unasema uongo. Sasa kwa sababu wanaume ni wadadisi sana, maana Anatafuta kwa nini umeogopa, kulikuwa na tatizo gani kusema kweli. Sasa anajaribu kuhangaika muda wote kutaka kujiridhisha kwamba ulisema kweli, ulisema uongo, akupe ushahidi, si ndivyo bwana? Atakaa kwenye simu muda wote mwanamke, si ndio bwana? Atakuwa makini kutaka kumthibitishia mkewe ulinidanganya. Kwa hiyo mwanamume anapata tabu sana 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 kwa kuambiwa uongo. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Kwa hiyo ili ndoa sawa bwana, upate mtu atakayeweza kukupa nafasi, kwa sababu kama umegundua mkeo kakudanganya, kazini hutokaa kwa amani, unatafuta fursa ya kumthibitishia alikuongopea. Lazima uzeeke kabla ya wakati, lazima. Si ndivyo Sheikh? Sisi tuko kwenye ndoa, ukigundua tu umedanganywa humwambii, lakini unatafuta ushahidi. Sasa hili utahangaika nalo mchana usiku, mchana usiku, mpaka siku upate ushahidi, mwambie najua ulinidanganya, sasa nyumbani. Maana huwezi kumrudisha nyumbani bila ushahidi. Pale unapoutafuta ukweli ndipo unapopata tabu. Kwa hiyo la kwanza ambalo tunaliangalia hapa, watu wawe wa kweli sana kwenye ndoa, kwa sababu Qur'ani imesema kwa kufanya hivyo yuslih lakum a'malakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni mambo yenu, atakufanyeni mambo yenu kuwa mazuri, yatanyooka. Uongo, wanasema uongo huwa unapanda kwa lifti, unapanda gorofa kwa lifti. Ukweli unapanda kwa ngazi, lakini uongo huwa unashinda, haulali. Narudia, uongo huwa unapanda kwa lifti, yani ni rahisi sana kuenea na kufika haraka sana. Ukweli unachelewa. Lakini pamoja na uongo kupanda ghorofa kwa lifti, haulali, unashinda tu. Yani utadanganya kwa muda, lakini baadaye unajaribu tena kutafuta uongo, kuutetea uongo wako wa kwanza. Ndivyo ilivyo, si ndio kawaida? Kwa sababu moja, ili uwe muongo mzuri, kanuni yake usiwe msahaulifu, kwa sababu inahitajika kusema uongo kila wakati kuutetea uongo. Ni tofauti na ukweli. Ukweli hata usipokumbuka, ukiulizwa kesho utasema kama jana. Lakini kama uliongopa leo, ili maneno yako yanyooke, ni lazima ukumbuke ulisema nini jana. Na hapa ndipo ambapo uongo unauchosha ubongo kuliko ukweli, kwa sababu ni lazima uufikirie uongo, utafute kwamba nikiulizwa hivi nitasema hivi. Si unaona kama unazidi kuuchosha tu ubongo kuliko ukweli, unajichosha, unajizeesha. Kwa hiyo ndani ya ndoa ndio tunachozungumza, inashikiliwa ndoa na ukweli sana. Gharama ya ukweli ni ndogo ukilinganisha na gharama ya uongo. Yuslih lakum a'malakum. Nimalize, niliwahi kutoa siku moja hicho kisa sehemu. Wanasema kuna mtu alikuwa anakimbizwa